Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana kwenye makala mengine. Haya ni makala spesheli. Kumbuka ni maandalizi tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unaanza hivi karibuni. Mabomba si mwingine ni wako Mansur, karibu tuandamane hadi tamati ya kipindi chetu cha leo. Naam, Ramadhani inapokuwa inakuja, maandalizi yanafanyika mbalimbali, shughuli za hapa na pale zinaendelea, maandalizi ya Waislamu kote duniani kusherehekea mwezi huu, na leo tumepiga gumusi gupileti katika ofisi moja ya mojawapo ya mkurugenzi au mwa shekh mmoja ambaye tuko katika ofisi yake hapa, tungeweza kujua machache kuhusiana na maandalizi yao kuhusu mwezi wa Ramadhani. Karibu tuandamane hadi tamati. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Kwenu mbali sana bana.
Ah, karibu sana.
Ni karibu eh?
Inategemea njia gani umefuata.
Ehe, mashallah.
Naam.
Bwana Sheikh, hebu tuambie labda watazamaji wetu hapo katika msikiti gani?
Hapa ni katika msikiti wa Al-Aqsa Mareba along Lungalunga Road.
Al-Aqsa. Naam. Naam. Kwa mtu ambaye yuko labda yuko mjini town anataka kufika msikiti wa Mareba, anakuja vipi labda?
Naam. Ah, ni rahisi sana.
Naam.
Unatoka town unachukua Jogoo Road, ukifika pale Likoni Road you turn right, unakuja na Likoni Road, kuna roundabout pale Manji, you take left to Lungalunga Road.
Naam. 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 Yes. Lunga Lunga Road.
Yeah.
Msikiti wa Mareba ama Aqsa, msikiti ambao katikati ya slums ama vitongoji duni, na ukiangalia ofisi zake kidogo zinapendeza, mandhari yanapendeza. Ukiwa katika ofisi hii hauwezi kujua uko sehemu gani jamaa.
Alhamdulillah, ni neema ya Allah nashukuru.
Neema ya Allah.
Naam.
Naam, hebu tueleze labda Sheikh, msikiti huu wewe ni nani hapa haswa?
Mimi ni secretary wa Iman na ustadh Maina Dhani.
Naam. Naam, naam. Mashallah. Hebu tuambie labda maandalizi, Ramadhani inakuja hivi karibuni, mwezi utaandama siku chache tu ama masaa machache yamesalia, tuweze kungoja mwezi, tutizame mwezi, mwezi uweze kuandama, watu waanze kufunga duniani.
Alhamdulillah,
Umejiandaa vipi katika msikiti wenu?
tumejiandaa na vitu tofauti tofauti na amali tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Ya amali, kuna darsa ambazo zimepangwa zitakuwa za kuendelea kujifunza siamu, vitu gani za kuzidisha, vitu gani za kupunguza na vitu gani za kuacha kabisa katika mwezi wa Ramadhani na katika mwezi mzima na mwaka mzima inshallah.
Naam. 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 Naam, naam.
Na katika maandalizi mengine pia inshallah, ukiangalia pale piga darubini, kuna tende pale tambu zimeandaliwa kwa wakaaji wetu inshallah, kwa sababu tunaambiwa man fatara saiman kana lahu mithlu ajrihim min ghairi an yanqusu ujurihim shay'an, yule atakayemfuturisha yule aliofunga atapata ujira sawa bila ya yule aliofunga kupunguziwa ujira wake.
Naam. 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 Naam, naam.
Naam.
Na labda tende zinakuja, naona vyakula mbalimbali, mnapokea vyakula kutoka sehemu mbalimbali. Vyakula hivi mnagawa watu wa mtaa ama mnapika katika msikiti wenu? Mnafuturisha?
Naam, sisi tufuturisha, na kama vile ulivyosema, msikiti wetu huko katika vitongoji na watu ambao wanaishi huku wana vipato viduni na.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.